Anko, vipi ndugu yangu?
Poa poa.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Kama kawaida?
Kama
Unatweta sana kaka. Kazi ilikuwa sio mchezo eh?
kaka sio poa.
Kwa nini kaka?
Jua kali.
Jua lilikuwa lina changamoto kidogo.
Afu mechi ngumu.
Mechi ngumu. Sawa, tueleze Yusuf, licha hizo changamoto ambazo umetoka kuzitaja, lakini hatimaye mechi imemalizika kwa sisi kupata ushindi wa mabao 2-0.
Nafikiri sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata matokeo katika mchezo wa leo. Nafikiri ndio kitu ambacho tulikuwepo tunakihitaji. Kwa hiyo kwa kuwa tumefanikisha kile ambacho tulikuwa tunakitaka, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ugumu wa leo ulikuwa wapi Yusuf?
Facts, hawa Constantine nao ni timu nzuri, na wao pia walikuwa wanahitaji matokeo ili wamalize katika nafasi ya kwanza katika kundi.
CS Constantine.
Kwa hiyo ugumu ulikuwepo hapo, kila mtu alikuwa anatamani amalize katika nafasi ya kwanza.
Safari ambavyo imeanza mpaka hapa tulipofikia, kwa namna ambavyo unaona tumefikia mafanikio kwa kiasi gani, lakini pia ukitoka hapo tumecheza mechi ambayo tulikuwa tunahitaji ushindi bila mashabiki wetu.
Muhimu ilikuwa ni kufuzu katika hatua ya robo finali. Baada ya kufuzu, kitu kilichokuwa kinafuata ni kumaliza katika nafasi ya kwanza. Tumefanikisha hilo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mashabiki wetu bila kuwepo uwanjani leo.
Ilikuwa ni ngumu, lakini tunajua huko walipo walikuwa wanatusupport.
Sawa, Kagoma, kwenye vitabu vyako vya kumbukumbu au katika moyo wako ndio unafuzu mara ya kwanza robo finali?
Ndio.
Nini ambacho kipo ndani kinazungumza, yani kwamba baadaye atakuja kukaa na watoto, wajukuu, vituko kwa hii ya mara ya kwanza? Nini ambacho kinazungumza?
Na vitu vingi vya kuongea nao, kwa sababu unajua kila mchezaji anaitamani afikie mafanikio fulani. So kama unakuwepo umefanikiwa kufikia, ni jambo zuri la pia ni kitu kizuri.